Kaunti nambari 7 tuelekee kaunti jirani ya nambari 8 ambapo ni Wajir, ambapo serikali ya kitaifa imesisitiza kwamba dhamira ya kulinda maisha na vyanzo vya riziki huku maeneo kadhaa ya nchi yakiendelea kukumbwa na hali ya ukame. Wakiongozwa na maafisa wa idara ya huduma za umma, viongozi hao wamefanya ziara ya kutathmini hali ya ukame katika eneo la Wajir Mashariki ili kujionea athari za ukame na kusimamia zoezi la ugawaji chakula cha msaada.
Katika hii kaunti zaidi ya watu 300,000 wameathiriwa na hali hii ya kiangazi. Kati ya hii zaidi ya watu 300,000, karibu 200,000 tunasema wako kategori ile tunaita katika serikali ile food insecure, wale wananchi ambao wanasaidiwa, wanafaa kusaidiwa.
However, we want to make a special appeal to all actors, considering that we are now going to the alarm level of drought in Wajir County and in some other counties like Mandera. It is sliding from alarm to emergency level. I think we are making appeal to all non-state actors, the NGOs, to make sure that we do everything possible to complement the efforts of the national and county government in regards to this drought intervention.
Tukisalia katika eneo hilo hilo la kaskazini.